Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri kwa Tanzania huwezi ukamkosa Konde Boy. Konde Boy ni msanii ambaye anafanya vizuri, anajitahidi, anajipambana kadiri ya hali ambayo anaweza. Tunaona anasubutu kama vile anatoka Tanzania aenda kufanya show nchi za nje, Marekani. Je, wasanii wengi hapa walishapita wakubwa, wamefanya vizuri lakini hawajasubutu swala kutoka hapa na kwenda kufanya show nje ya nchi. Kwa hiyo msanii kama yeye sio hana hata miaka 10 kwenye game lakini anasubutu kufanya vitu vikubwa kama vile, ni swala kumpongeza. Haijalishi amefeli au hajafaulu kwenye ile show yake, lakini ni swala kumpongeza maana amesubutu. Wengi wameshindwa kufanya kitu kama hicho.
Wasanii wengi wameshindwa kufanya show Marekani. Harmonize amesubutu kwenda Marekani. Inaleta picha gani?
Ukomavu na ukuaji wa game, kwamba sasa hivi Harmonize amekomaa kimziki, sababu hana uoga. Yani siku zote nasema kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye mziki usiwe na uoga, na mziki unahitaji nidhamu. Ukiwa na nidhamu kwenye mziki usiwe muoga, ujasiri, ukomavu kama ule, yani jiamini, jua kama mimi naweza. Usitake kufanya kwamba mbona fulani alifika level hizi lakini hajafika kufanya mziki nje ya nchi. Wewe fanya wewe mziki kama wewe, kwa hiyo jiamini kwenye game utafanikiwa. Acha na maneno ya watu majungu majungu, kwa sababu kwenye mafanikio maneno ya watu lazima yawepo. Kwa hiyo kikubwa wewe fanya kazi, jiamini wewe kama wewe unaweza, utafanikiwa.
Harmonize amekuwa ni msanii pekee ambaye anazungumziwa vibaya kwenye mitandao kwamba ni msanii ambaye anavimba, ni msanii ambaye sasa hivi anashindana na Diamond Platnumz.
Kwanza swala la kuandamwa hata mimi mwenyewe naliona, lakini sema ili swala lingine kumwandama mtu inategemea na wewe jinsi mtu unavyomuona. Kwamba wengi sasa hivi Watanzania wengi tumejaa na wivu. Wivu wa nini? Wivu wa maendeleo, kwamba hatutaki kumuona mwenzetu kama kijana mwenzetu anafanikiwa. Kwa hiyo ukishamuona kijana mwenzako kafanikiwa, au sio, ukiangalia miaka 3 nyuma au miaka 5 katoka hali ya chini, kwa hiyo unakuwa na hali fulani ya bifu fulani, yani unamwekea wivu, wivu wa maendeleo. Lakini mimi sioni kwamba kuna baya lolote ambao kalifanya. Hao wanaomsema ni kutokana na wivu. Hatupendi Watanzania wengi, hatupendi kwamba maendeleo, tunakuwa na wivu wa maendeleo. Hatutaki mtu afanikiwe, tunataka tufanane naye. Kama alikuwa kijiweni anauza karanga, aendelee na kuuza karanga. Kwa hiyo ule ni wivu kumsema, hiyo yote ipo sehemu ya maendeleo yote, majungu hayakosi, na mtu kutaka kufanikiwa maneno kama yale lazima awepo. Kwa hiyo swala kumsema hao wanaomsema, mimi naona kuto kujitambua. Baada ya mtu kama yule unatakiwa ukae naye karibu, bwana bro, ilikuwaje mpaka ukafanikiwa hivi na hivi, akupe ushauri. Lakini sasa unavyokuwa unavyomwekea wivu mtu kama yule, sababu mpati kwa kitu chochote kile, kwa hiyo unajishusha wewe mwenyewe kimaisha.
Kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa sana? Mtu akifanikiwa lazima achukiwe na watu.
Hii inatokana kwa ajili ya tamaduni zetu na desturi zetu. Hizi ujue Watanzania wengi tumetoka kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo kawaida ya maskini anataka na mwenzake awe maskini. Kwa hiyo tofauti na yule tajiri. Tajiri mara nyingi anaweza kukunyanyua wewe imradi ufanikiwe kwenye level za kitajiri. Lakini ukimwona mtu anakuwa maskini na yeye anataka tu awe maskini vile vile. Yaani maskini sawa sana mchawi, kwa sababu mchawi anaweza kukuja, anaweza kaja akakuloga wewe akakuta bulungutu la hela, akaacha bulungutu la hela anaacha, lakini akakuloga wewe. Kwa hiyo ndo sawa sana umaskini. Yaani umaskini sawa sana uchawi. Chukia sana umaskini. Umaskini kitu kibaya sana. Ndio Watanzania wengi ndio tumetoka kwenye familia hiyo. Umaskini ndio anasababisha haya yote. Maneno maneno sijui hiki na hiki, lakini kwa Harmonize hakuna baya lolote ambalo nimefanya mpaka sasa hivi.
Watu wanamponda Harmonize kila kukicha, jeshi jeshi, anavimba, anajiita jeshi, anajiita tembo.
Ujue siku zote watu wanasema kwamba mchumia juani ulia kivulini, na hamna mtu yote ambaye asiyejua kwamba Harmonize amepambana, amesota sana kipindi hiko, ametabika mara huku na kule, amezalilika. Yani hamna mtu asiyejua, Mtanzania wote ukizungumzia katika wasanii ambao wamesota pamoja na Harmonize, changamoto nyingi ambazo kakutana nazo. Kwa hiyo sasa hivi ambapo amepata mafanikio kwa namna moja au nyingine, lazima ajitanue, ale vizuri, kwa sababu hamna mtu ambaye anaenda kukula vibaya. Ukiona wewe unaishi maisha mabaya au unakula vibaya, hauna hela, lakini hakuna mtu ambaye hataki kupendeza, hakuna mtu ambaye hataki kula vizuri. Kwa hiyo mtu wote anataka apendeze, anataka ale vizuri. Kwa hiyo hao wanasema anavimba, sio anajitanua, ni wivu wa maendeleo. Wanamwekea wivu, hamna lolote, ndio rudi pale pale kwamba wanamwekea wivu wa maendeleo. Wa Tanzania wengi hatutaki mwenzetu afanikiwe. Kama wewe maskini unataka na wewe maskini vile vile. Kwa hiyo tubadilike. Ushauri wangu kwa Tanzania, tubadilike sasa, tutoke kwenye maisha hayo tuende maisha mengine.
Sawa, ukiangalia sasa hivi Harmonize anavunja rekodi za Diamond Platnumz, Harmonize anavunja rekodi za Alikiba. Inakuwaje kijana huyu anapasua anga kiasi hiki?
Harmonize anafanikiwa sababu anafanikiwa na anavunja rekodi sababu ya kujituma. Ukizungumzia wasanii ambao wanajituma kwa sasa hivi, Harmonize anaweza kawa namba moja. Harmonize anajituma, anapambana, anasubutu. Harmonize sehemu yoyote yeye na nyimbo yoyote yeye, yani anabadilika kwa sababu Harmonize anawaangalia kwamba washabiki wake wanataka nini. Akiangalia washabiki wake, bwana anataka mapiano, analeta mziki wa mapiano. Wanataka mziki wa singeli, analeta mziki wa singeli. Bwana washabiki wangu wanataka nyimbo hii, analeta nyimbo hii. Kwa hiyo Harmonize anaenda kwenye anakaa kwenye anavimba au anajitanua au anakuwa juu kuwapita wasanii wawili uliowasema kutokana na jinsi ya mstari, yani mziki wake jinsi anavyopeleka. Harmonize anakaa kwenye mziki kwa kubadilika badilika. Kwa hiyo Harmonize anaangalia sana washabiki wake wanataka nini, ndio kitu ambacho anakifanya.
Kwani Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye game? Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Alikiba ndo msanii namba moja kwa sasa.
King Kiba, King Kiba.
Toka kipindi hiko bado hana mpinzani, anapambana, anaimba vizuri kwa kila kitu, melody zake, sauti, nyimbo, video. Sasa hivi ana video mzuri safi, na wewe yani hata msanii ambao wewe ukiona umesainiwa nini lebo ya King Kiba ujue wewe unaweza. Yani swala kusainiwa, hata kama hujaimba nyimbo yoyote, swala kusainiwa tu ujue wewe uko vizuri.
Sawa, jana bwana kumekuwa na ubishani. Ubishani ulikuwa mwingi sana siku ya jana kwenye mitandao kwamba Harmonize ameenda Marekani, ameanza kupiga picha tu na wasanii wa kule Marekani. Wewe unaonaje wanaposema kwamba Harmonize ameenda kule Marekani, show yake imebuma, tunaona anaanza kupiga picha tu na wasanii. Unaonaje?
Swala la kupiga picha mimi nampongeza. Unajua hata mimi mwenyewe nikimwona mtu ambaye kanizidi mafanikio au kanizidi kwa chochote, naomba nipige naye picha. Kwa sababu unapopiga picha na mtu au unapojenga ukaribu na mtu ndio unapata connection za baadaye, kwamba kwa sababu tunamna mtu asijue kwamba Marekani ndio kuhusu muziki, ndio kila kitu, chimbuko la muziki ni Marekani. Kwa hiyo swala la kupiga picha ni swala zuri, mimi mwenyewe nampongeza. Kwa hiyo hata mimi ningepata nafasi kama ile ningepiga nayo picha, kwa sababu ile anajiandalia connection baadaye, hata kama akitaka collab na msanii wowote inakuwa pate tabu, kwa sababu huwezi kupiga naye picha mwanamuziki wowote au mtu afu kama una namba yake ya simu. Kwa sababu na imani kabisa anavyopiga picha anachukua na namba za simu mawasiliano, ili baadaye kama anataka kufanya jambo lake, jambo lake linatimia kwa urahisi. Kwa hiyo ni swala zuri, swala kupiga picha. Usiwe na tabia ya kumvimbia mtu ambaye kakuzidi kwa kila kitu. Mtu aliyekuzidi uwezo, kubali kujishusha, ili mradi kwamba wewe upate umuulize kwamba bwana umefanya nini mpaka ukafanikiwa. Ila sasa Watanzania wengi tunawavimbia watu, yani watu wametuzidi, tunataka tuwavimbie, tujifanye sisi ndio mara tuwatukane, mara sijui nini. Tuwe na tabia ya kujipendekeza pendekeza kwa watu ambao wametuzidi ili tufanikiwe na tuishi vizuri, kwa sababu maisha sasa hivi ni kusapotiana. Wewe kama wewe hapo unaweza kwenda kwenu ukaomba hela ya mtaji ukashindwa kupewa, lakini rafiki yako tu au mtu wako wa karibu akakusaidia. Kwa hiyo kama unahisi kwamba una rafiki ambaye ana msaada kwako au yuko vizuri, kakuzidi kiakili, kakuzidi maarifa, kiuwezo, jipendekeze. Mtu akikwambia kwamba unajipendekeza, wewe ndio unajua kwamba unafaidika nini kuhusu yule rafiki. Kwa hiyo acha na maneno ya mtaani kusema bwana wewe unasijui una watu wenye hela hivi na hivi. Watu wenye hela ndio watu ambao ukitaka ufanikiwe lazima udili na mtu mwenye hela. Mimi sina hela, nidili na rafiki ambaye ana hela, atanipa mchango gani? Kwa hiyo nikipata rafiki mwenye hela lazima nijipendekeze naye, kwa sababu ataniambia bwana, ukitaka ufanikiwe fanya hivi, fanya hivi, acha hiki, acha hiki, ndio hivyo. Wewe siku zote ukiwa kama mzinifu, rafiki ukiwa mzinifu na rafiki yako atakuwa mzinifu. Kwa hiyo ukiwa mzinifu, jitahidi kutafuta rafiki ambaye yuko vizuri ili akubadilishe. Kwa ndo maisha sasa. Swala kupiga picha, tunazungumzia swala kupiga picha. Swala kupiga picha ni swala vizuri anayofanya Harmonize. Mtu wote kama kakuzidi na ukamwona yupo kwenye anga zako, piga naye picha. Piga naye picha.
Tutegemee Harmonize kuja na collab kwa sababu Harmonize yuko Marekani.
Kolabo zitakuwa nyingi. Kolabo zitakuwa nyingi kwa sababu yaweza kaenda kule akaenda tu kwa ile show ambayo unasema we imebuma sijui vipi, lakini hawezi yeye kaenda kule kwa mambo mengi. Ile show kapiga tu mradi kujitambulisha, watu wamjue kama yeye yupo pale. Lakini kolabo zitakuwa nyingi na wasanii wa nje, kwa sababu kama unavyojua kwamba sasa hivi inaandaliwa albamu. Kwa hiyo kwenye albamu yake tutegemee vitu vipya, tutegemee vitu tofauti tofauti na kolabo kuhusu wasanii wa nje, kwa sababu sasa hivi project za Harmonize ni kufanya kolabo na watu wa nje. Kwa sababu nisizani kama kwa Tanzania hapa kila msanii karibia 90% ashafanya nao kazi. Kwa hiyo collab zake sasa ni kujipambanua zaidi kimataifa.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ni wa kimataifa.
Ndo yani hiyo ndo katika plani zake ndo hizo sasa hivi. Ndo maana sasa unamuona anakuja hapa, akai sana, maana sijui yuko wapi, yuko wapi, anatembea huku na kule, yani kwa mipango yake sasa hivi mikubwa ni kujipambanua zaidi kimataifa. So Tanzania, kwa sababu soko la muziki wa Tanzania kwa sasa hivi kashaushika yeye. Soko la muziki wa Tanzania sasa hivi kashaushika kwa sababu Pita kila anapopita nyimbo yake, kila anapopita ama hii nyimbo hii nyimbo hii nyimbo hii. Kwa muziki wa Tanzania Harmonize kwa sasa hivi anajipambanua zaidi kimataifa. Akiendelea kukomaa vile vile anaweza akawa namba moja. Maana nakwambia kwamba kwa sasa hivi namba moja ni Alikiba, ila hii namba mbili 50-50.
Harmonize.
Kuna Diamond na kuna Harmonize.
Waliosema kwamba Harmonize hawezi kufika popote na sasa hivi wanaona Harmonize anapasua anga, wanaweza kawa wapo kwenye hali gani? Waliosema Harmonize hawezi kufika popote na sasa hivi Harmonize anapasua anga, wapo kwenye hali gani watu waliosema Harmonize hamna kitu?
Ujue siku zote kwenye maisha lazima adui yako muombee njaa. Ili adui yako muombee njaa. Sasa ndio maana nakwambia kwamba Watanzania tutoke kwenye level zile kusema adui yako muombee njaa. Adui wako kufanya awe rafiki yako. Umeona? Usiwe na kawaida ambazo za kimaskini kusema adui yako muombee njaa. Harmonize swala kutoka Wasafi alijipanga na alijiandaa na alijua kwamba mimi sasa hivi nataka nifanye hiki, nifanye hivi, na nikitoka hapa nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Na ndio maana akatozwa pesa nyingi sana, milioni 500 hajayumba, lakini Milioni 600, katozwa pesa nyingi milioni 600 mpaka leo ipo kwenye game hajayumba.
Milioni 600.
Lakini kuna watu ambao wametoka bure tu pale Wasafi mpaka leo hii hatuwaoni. Kwa hiyo swala kutoka yeye pale Harmonize alijiandaa, na ndio maana mpaka leo hii unamwona yupo kwenye game. Ndio maana nakwambia kwamba siku zote ukitaka kujenga nyumba lazima uanze na msingi. Huwezi kujenga nyumba ukaanza na bati juu. Kwa hiyo Harmonize aliandaa msingi kwanza wa kutoka Wasafi kwamba nikitoka Wasafi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na ndio maana umuone na kuyumba kama kuyumba Harmonize hata yumba kwa ajili ya maneno ya watu sijui ya hivi, atayumba labda kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu amue kama ayumba, lakini sio ufanye hiyo ufanye hivi. Yule kama kutoboa tayari kashatoboa, yule levels nyingine sasa hivi.
Konde Boy.
Yaani sasa yule ni level nyingine. Kama kutoboa kimziki tayari kashatoboa. Tuzungumzie kwa sababu zotoboa ni yeye ana mafanikio makubwa. Kwa hiyo utakuwa unapiga makelele bwana hivi na hivi anatoboa, si nyimbo zake mbaya hivi na hivi. Watu ndio hizo hizo nyimbo unayosema wewe mbaya, tunaenda YouTube tunazidownload, tunafanya hivi tunafanya hivi, na mpaka leo yuko Marekani anafanya mambo yake na kuna collab ambazo zitakuja. Kwa hiyo yule kashatoboa. Yale maneno ya kusema hatafanikiwa ni maneno ya kimaskini. Rudia pale pale. Umaskini bwana, ukiwa maskini, hata kama ukimuona mtu amekula nyama anajichokonoa na stiki, utamuona kama anavimba, lakini yote nini ni umaskini. Kwa hiyo tutoke kwenye tabia za kimaskini sasa hivi.
Teacher kama teacher.
Yule tukizungumzia Teacher, yule ni Teacher kweli.
Mbona ngoma yake ya teacher hii?
Yule ni Teacher kweli, na alichoninogea kwamba kuna vitu ambavyo kaviweka ambavyo hata mimi navijua, kwa sababu ukaweka maneno ya Kimakonde, yale ya maneno ya Kimakonde mimi nayajua. Kwa hiyo ile nyimbo yani katika wasanii ambao wanapambania kabila lao, mimi namkubali sana. Mimi namkubali Harmonize sababu anapambania kabila lake, kwa sababu kipindi cha nyuma kabla hata yake yeye mtu mwingine ya kujisema kwamba msanii bwana mimi Makonde, walikuwa wanajistukia, lakini huyu jamaa akaja akasema mimi ni Konde Boy. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunampa heshima, tunampa saluti. Ni msanii ambaye anajitambua na anajipambanua, yani anakifanya kile ambacho anakiamini, yani yeye hataki kupelekeshwa na watu. Ndio kitu ambacho yani ukienda Mtwara kote tunampa saluti, kwa sababu Mtwara wasanii, ukizungumzia Mtwara wasanii walikuwa wengi sana, lakini wengine hawajulikani. Lakini sasa hivi ukizungumzia Harmonize unajua kabisa ni msanii kutoka Mtwara, Konde Boy, Teacher. Kwa hiyo tunampa saluti na tutaendelea kumsupport, apambane, aanze juhudi. Sisi tupo nyuma yake kama watu wa Mtwara. Yes, tupo nyuma yake.
Teacher Konde.
Teacher Konde Boy.
Sumbua sasa hivi Marekani.
Anakwambia ana suna la yunji. Yaani ana suna la yunji, yani mwaka huu atakasirika mwingine.
Aliongea maneno hayo.
Mwaka huu ana suna la yunji, atakasirika mwingine.
Watu watachukia.
Watachukia. Kwa ni vitu ambavyo vitu simple, anajikubali sana. Yani anaikubali kazi yake na anajitambua kwamba mimi ninachokifanya hiki ni hivi. Da, zamani tumepata shida sana. Mtu ukimwambia bwana mimi Makonde hivi na hivi, kuna dharau fulani ambazo anakuwa anakuletea hivi na hivi, lakini huyu mwamba kikweli mimi nampa saluti kama mtu kutoka Mtwara, nampa saluti, anatuheshimisha. Anatuheshimisha na naombea tu kwa Mungu ampe uhai mrefu zaidi, aendelee kutuheshimisha, kwa sababu sasa hivi heshima ipo mjini hapa. Kwa sababu zamani mtu ukisema kwamba bwana mimi Makonda, bwana wewe mtu wa kusini, ulikuwa unaonekana mtu fulani, mtu ajabu ajabu.
La panya.
Mlapanya, yani ulikuwa mtu ambaye mtu haeleweki eleweki. Na kikubwa kwamba niwaambie, Wamakonde hawali panya, ila kwamba Wamakonde wanaokula panya ni Wamakonde wa Msumbiji. Msumbiji kuna makabila mawili ambayo ni makubwa sana ambayo mimi nayajua. Kuna Wamakonde na kuna Wamakua. Sasa Wamakonde wale ambao Wamakua wale ndo wale kenge sijui panya, lakini hakuna Makonde wa Mtwara hata mmoja anayekula panya. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanachanganya kwamba Makonde wa Msumbiji na Makonde wa Mtwara, kwa ndo walikuwa wanachukulia, kwa sababu kula kuna Wamakonde na kuna ndo walikuwa wanajua kwamba wote tabia zao moja, lakini Lakini hakuna Mmakonde wa Mtwara anayekula panya. Mimi mwenyewe ni Mmakonde. Jinsi unavyoona si kwamba mimi naweza nikafanya.
Konde Boy.
Mimi mwenyewe ni Mmakonde.
Yeshi.
Teacher. Teacher.
Bwana, umewaonaje wazungu Marekani wakicheza teacher?
Ndio maana kitu anachokifanya ni kitu kizuri. Ndio maana nakwambia kwamba mimi nampa saluti sana bro kwa kazi anayefanya, anatuheshimisha kwa sababu vitu ambao kwenye ile nyimbo ya Teacher kuna vitu ambao kaviweka vitu vya Kimakonde. Kwa hata wao watakuwa wanajiuliza bana, hii hapa huyu bwana kaimba vipi? Hii ina maana gani? Watu wanaomba bana, hiyo iko hiyo lugha fulani na hicho maana yake ni hivi. Kwa hiyo bado sisi tunazidi kupata heshima. Kwa hiyo sisi watu wa Mtwara wote tunampa saluti Konde Boy, Teacher, Harmonize kwa kutuheshimisha.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.